Eneo la Bombambili, kata ya Bombambili, katika guest house hapa hii ya Lusako. Huyu ni mteja wetu, ni mteja wa biashara. Hii ni guest house. Tulimuunganishia huduma kwa kutumia mita ya luku au kwa jina lingine ni mita ya prepaid. Na mteja huyu kwa muda mrefu tulikuwa tunafuatilia matumizi yake, mara baada ya kuona matumizi yake yanapungua tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo katika taratibu zetu huwa tunapita mara kwa mara kukagua wateja, kuangalia matumizi yao, kuangalia mita zinafanyaje kazi. Ndipo tulipokuja kugundua kwamba mteja huyu ameweza kujiunganishia huduma ya maji kwa namna ambayo sio sahihi. Ameondoa mita, akatumia kibomba, akaunganisha. Kwa hiyo maji yakawa yanapita direct bila kupita kwenye mita. Kwa hiyo tumeweza kumkamata na tumewashirikisha viongozi wa mtaa pamoja na polisi. Kwa hiyo mhusika anahitajika kufika kituo cha polisi kwa kuwa sasa hivi hatujamkuta, tumekuta watumishi wake. Kwa hiyo taratibu zingine za kisheria zitaendelea mara baada ya yeye kufika katika kituo cha polisi. Wito wangu kwa ujumla ni kwamba tunaendelea kuwasihi na kuwaelimisha wateja wetu kwamba tunapounganisha huduma ya maji ni bora kutumia huduma ya maji kwa njia ile sahihi inayotakiwa. Mteja yeyote anayotumia huduma ya maji lazima awe na mita. Kujiunganishia pasipo kutumia mita au kuondoa mita au kuchezea miundombinu ya maji sio kitu sahihi, na badala yake ndio yanaweza kutokea matokeo kama haya. Sheria itaweza kuchukua mkondo wake, ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Hapo mojawapo ni kulipa faini isiyopungua shilingi 500,000 na kuendelea. Faini yani kiwango cha chini ni shilingi 500,000. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa jamii, tuendelee kuwa waadilifu. Tunapounganishiwa huduma ya maji, basi tukiitumia tuilipie kulingana na jinsi tunavyoitumia, tusichezee miundombinu ya maji. Asante.
Kwa majina naitwa Stamili Mataka, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtakuja. Nilikuwa nimeitwa na maafisa wa SUWASA kwamba kuna mteja kajiunganishia maji kinyume cha sheria, na kweli nilipokuja hapa Lusako nikakuta ni kweli mteja kajiunganishia maji, katoa mita, kaunganisha maji kinyume cha sheria, na nimeshuhudia mwenyewe. Kwa hiyo nawaasa tu wananchi wangu wa Mtakuja, hicho kitendo ni kosa, kosa la jinai. Naomba kama kuna tatizo lolote limetokea, kama kuna mita yako inasumbua, moja kwa moja wataarifu watu wa SUWASA waje kurudishie mita. Huruhusiwi wewe kama mwananchi kutoa mita wewe kama wewe, hilo ni kosa. Kwa hiyo naomba nawasihi sana wananchi, msifanye hicho kitu, ni kinyume cha sheria.
SUWASA, huduma bora kwa wote.